Kusikizana, kupenda unapopendwa raha sana.
Anang'ara, anameremeta, bibi harusi anang'ara huyo huyo.
Vigelegele kidogo viwe kama na ndogo, watoto hawa wadogo leo wamefunga ndoa, tucheze tufurahie, pia na tushangilie kwa pamoja tu. Subiri hapo.
Anang'ara, anameremeta, bibi harusi anang'ara huyo huyo. Maharusi watakacheza, watakacheza, sisi twatakacheza, watakacheza. Maharusi watakacheza, watakacheza, sisi twatakacheza, watakacheza. Bi harusi na mamae leo anang'ara sana, na nduguze tupo naye kulifanya jambo jema. Maharusi watakacheza, watakacheza, sisi twatakacheza, watakacheza. Maharusi watakacheza, watakacheza, sisi twatakacheza, watakacheza. Majirani wanashine, wamekuja kuungama, wakwe zake wafurahi na meno yote ya Kenya. Maharusi watakacheza, watakacheza.
Yuwapi mama harusi aje hapa tuhangaike
Tunashangilia wawili waloana, wajibu kufurahia.
Adhimu leo tunashangilia, wawili waloana wajibu kufurahia.
Sherehe ilo adhimu leo tunashangilia, wawili waloana, wajibu kufurahia.
Adhimu leo tunashangilia, wawili waloana wajibu kufurahia.
Allah, imeandikwa mbinguni ndoa yao na Manani, nasi tulo duniani tuwapongeze jamani.
Imeandikwa mbinguni ndoa yao na Manani, nasi tulo duniani tuwapongeze jamani.
Imeandikwa mbinguni ndoa yao na Manani, nasi tulo duniani tuwapongeze jamani.
Imeandikwa mbinguni ndoa yao na Manani, nasi tulo duniani tuwapongeze jamani.
Ndoa yao suna bora kwa Mtume Mukhtari, leo imeshatimia tena iliyo ya kheri.
Ndoa yao suna bora kwa Mtume Mukhtari, leo imeshatimia tena iliyo ya kheri.
Allah, ndoa yao suna bora kwa Mtume Mukhtari, leo imeshatimia tena iliyo ya kheri.
Ndoa yao suna bora kwa Mtume Mukhtari, leo imeshatimia tena iliyo ya kheri.
Tunashangilia tena twaifurahia
Ndoa kwetu ni halali, halali, suna iliyo kamili, kamili.
Allah, ndoa kwetu ni halali halali, suna iliyo kamili kamili.
Ndoa kwetu ni halali.
Kwa bwana harusi aishi salama, na bibi harusi twaombea mema. Kwa bwana harusi aishi salama, na bibi harusi twaombea mema. Wameshatimiza jambo lenye maana alilohusia Mtume Ashima. Wameshatimiza jambo lenye maana alilohusia Mtume Ashima.
Salamu ya salamu bwana harusi na bibi harusi ya salam. Salamu ya salamu bwana harusi na bibi harusi ya salam.
Jambo la kuoa Mola uridhia, fanyeni upesi upate tulia. Jambo la kuoa Mola uridhia, fanyeni upesi upate tulia. Wacha wasiwasi wa riziki jua, ila ikudusi ndio anotoa. Wacha wasiwasi wa riziki jua, ila ikudusi ndio anotoa.
Salamu ya salamu bwana harusi na bibi harusi ya salam. Salamu ya salamu bwana harusi na bibi harusi.
Sasa hivi tumekuwa na matumaini kwamba bwana harusi mtarajiwa tayari tunaye kwenye mazingira, na dakika zisizokuwa nyingi ndoa itafungwa na Aida binti Sadi atakuwa mke wa mtu, na kisha kuwa mke wa mtu, basi huyo mtu akisema sasa hivi nyanyuka twende, ni kunyanyuka mara moja. Huo ndo utaratibu. Akisema hivyo, akisema pamoja na kuwa tumefunga ndoa, basi mi naomba mzee, binti niendelee kumwekesha hapa mpaka wiki ijayo, sawa kabisa, kwa sababu ni mke wa mtu na aombaye hupewa. Kwa hiyo tutakushauri, lakini kwamba mjitahidi. Muda si mrefu akina mama, dufu lenu litapigwa mara tu baada ya ndoa na mtachezea harusi kwa kiwango kifupi sana. Na taarifa ni kwamba yule mchumba wako yupo kwenye maeneo sasa, muda si mrefu baba atavua gamba la matumizi la malezi, atakabidhi huyo kijana uliyemridhia kupitia baba yako. Sheikh Aidi, fikisha walengwa kwenye sehemu ili bwana harusi bwana ateremka anaingia kibandani. Pita moja kwa moja na magari, sehemu ziko wazi hizi. Madereva ninawaamini hao. Kama watu wanaweza kutoa gari Ubungo bwana kwenye nani au Mbezi, hawawezi kushindwa kupita hapo.
Hapo hao wanateremka wanaingia, unasogea mbele kule, utakata kona ugeuze, na huyo atakufuata hivyo hivyo, alafu wageni wote. Aha, Sheikh Sumaili falatafadhal, karibu. Hawa ndio wazee na ndio washenga, ndio watu ambao wameyazoea mazingira, bila shaka walivyofatana. Naona magari yalivyopendeza, bila shaka hili gari la wazee halipambwi, waliomo wote ni wazee. Basi tuangalie kitakachotoka kwenye gari lililopambwa. Lakini kwa ishara, kwa kuwa gari limepaki kwenye mlango wa kina mama, bila shaka ataka kusikia huko. Sasa hivi Aida hapigi simu kukupigia, we kuja tu kibandani, hakupigii kwa sababu bado ni mchumba, lakini pia hamna mtakaloliongea, bado amefichwa. Kwa hiyo hata ukikaa hapo hutomwona. Kwa hiyo mwenye gari hili la mbele tunaomba upite kabisa kule mbele, kuna nyumba fulani hapo, utakata kona, utageuza gari lako litarudi. Bwana harusi, nafikiri mkiangalia katika jopo la watu hao mtaona mtu anayejifanana, mwenye bakora, mwenye jambia, mwenye kilemba cha kichwani na kwenye
Ewe ndugu yangu, subiri nini? Jambo la kuoa utafanya lini? Ewe ndugu yangu, subiri nini? Jambo la kuoa utafanya lini? Dunia ada, maisha kalili, nakupa nasaha, hebu yafikiri. Dunia ada, maisha kalili, nakupa nasaha, hebu yafikiri.
Salamu ya salamu bwana harusi na bibi harusi. Ya salam, salamu ya salamu bwana harusi.
Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia. Mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia. Mtoto wa udongo kitia maji utaniua, sema utakacho nkikipata ntanunua. Mtoto wa udongo kitia maji utaniua, sema utakacho nkikipata ntanunua. Ntanunua mie, ntanunua mie, ntanunua mie, ntanunua mie. Nimeionja asali imeshanitamkia, maumivu siyaoni, utamu umezidia.
Sheikh Uthman Idrisa Kanyankubanga, falyatafadhal mashkura, utufungulie hafla yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'd. Nadhani ni jumla ya kumshukuru Allah subhana ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo. Wengine walikuwa wanadhani itafika lini, na wenyewe wana haja kweli ifike, na ndo tayari ilishafika, hasa wale walio kuliani mwangu. Sisi wa upande huu tulikuwa tunaiomba sana, lakini si kama nyie. Kwa hivyo tunamshukuru Allah aliyetujalia ikafika siku ya leo.
Na ninyi nikiwaongezea shukurani kufika kwenu, lakini nikimshukuru Allah, kwani na nyie amekufanya muwe na afya. Lao ungepatikana mtihani msije, tungeumia zaidi kuliko nyie. Hizo ni shukurani. Lakini pili, haturefushi muda, tunamuomba Allah tujalie tuanze vizuri kama tulivyoanza vizuri mwanzoni, mwanzo wa kuchumbia, katikati hapa vile vile, na mwisho mpaka siku ya leo mnakuja kuchukua haki yenu. Tunamuomba Allah tujalie tuanze vizuri, tufike katikati vizuri, mwisho tuagane vizuri. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka tunamuomba Allah tujalie tuanze vizuri kama tulivyofunguliwa vizuri na tumalize vizuri. Hili ndilo kusudio letu. Imefunguliwa hafla. Utajiuliza mbona haikusomwa aya ya Qur'an? Utajiuliza. Wewe ukitaka kuuliza leta kimemole hapa utapata majibu. Lakini baada ya kumaliza ufunguaji jama, tunaingia kwa mtu kwa kukaribishwa. Tumuombe Sheikh Hussein kama ambavyo ratiba inamsoma akakaribishe ugeni huu kwenye mazingira ya familia hii, naye akiwa ni mmoja katika wazazi wa baba muozeshaji siku ya leo. Faliyatafadhal mashkura Sheikh Hussein, lakini pia ndiye shekhe wa mtaa huu wa Nshambya tulipo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inyoko na shabwa kanyankubanga yafungura tayari obugenya niyo hafura. Kwa hiyo nye kindi kukora nintambulishano njumulinka nagamba omukiaya olwosababu Kiswahili kikanye banakura tukinabona nti nyemerere olinyata ikumanya kiaya basi yaterwa aranganyira chonka nyamani gange ngaishiyo mkihayo. Kwa hiyo ningira nti waitu mnyegere anunju nakugambire nti nyeningira nti no mwasadi choka no mabwana Sadi nywe barabawuzuria nywena mumanye ko mwawuzuria omwa bwana Sadi inye ni Sadi chonke nywe ni bwana Sadi. Kwa hiyo ningira nti munyegere muno anunju ni Sadi eya Amuri, ni Amuri ya Muhammedi, ni Muhammedi ya Bakenga, ni kukoma mabara gari kugenda ngagenda gati kuga kaligana. Kwa hiyo niko niyo familia ya anunju aba bantu abasadi inabo amugongo. Inyali kugamba ndi imamu anunjwa ndi imamu. Kwa hiyo bila shaka ni mumanye maana ya imamu. Wenzetu batai kumanya imani ya imamu ni kiongozi wa dini. Kai nayo banagamba ne Kiswahili ko nanga mitingi ya chikwatira nacho nkabasi. Mashallah. Orwekyo mbonu ningira anti waitu bona baramba manyamusitame mweulire. Mweulire nkoko muri mu amani anunjwe mu asadi ibare ndi ni bwana Sadi basi mwase kweulira omudogo guratangazibwa mu ratiba tubase kuguheshimu nambase kutuganyira mtaga mti twacherewa mutuganyire kwa tubase kumalizia ratiba yaitu tinda muno ebipengere mulibo mbakweta nko ya MC Ustazi. Kwa hiyo nagia tu kipengere kindi tiwa kuba MC. Kwa hiyo ustazi ni ukundi kumulira na waja huajuka. Basi tubase kuvumiliana, tuvumiliane mno. Nyakundi kumbona nentwaza ya wene ne Kiswahili cha wene nkiulika ni kinyekata kwenda kwambia cha wene murara ehungane juru mkano. Kwa hiyo ninaingia nti ratiba ninjigarukizaho nimbanyegeza kandi ngira nti waitu mweulire mweulire. Tuheshimwe ikiturakora mwe tuheshimwe ratiba kweri kugamba. Ninsima.
Jazakallahu khaira. Huyo ni mzee Huseni, lakini ni shekhe wa mtaa, shekhe wa kata. Umebadilika msamiati kidogo kwa sasa hivi, hatuna mtaa tuna kata. Ni shekhe wetu wa kata ya Nshambya, lakini pia ni baba wa Bwana Sadi ambaye muda si mrefu atakuwa ni muozeshaji binti yake kwa bwana ambaye atakuja kujitambulisha. Bwana, tunamkaribisha ndugu yetu Sheikh Abdallah Msiranga kutoka Kibanga. Mara tu baada ya hapo, kwa haraka haraka tunamkaribisha Mwalimu Shamu Muhammad maarufu kwa ajili ya kutambulisha. Unajua, ataarufu fi din mina sunna, kutambuana katika dini ni katika sunna. Mtu asije kwako alafu humjui au ukamuuliza wewe ni nani akasema ni mimi. Aseme moja kwa mimi ni fulani bin fulani. Sasa kuna baadhi walishajitambulisha hapa, ndio maana wakakubaliwa, lakini kuna leo wameongeza msafara, kuna wasiotambulika na pia wao kuna wasiowatambua. Mwalimu Amri, tunaomba insha Allah uchukue fursa hii kutambulisha wenyeji. Hapana, Mwalimu Sham, tunaomba uchukue fursa hii kutambulisha wenyeji kwa wageni ili wajue wako kwa nani. Barakallahu fik. Tunaomba utumie dakika kama mwalimu unazijua vizuri zinazotosha. Ukiamua kutambulisha kwa makundi ni uamuzi wako, lakini utatusaidia. Ukiamua mmoja mmoja, wewe ni mzee una busara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikushukuru ustazi kwa kunikubalia nitambulishe nitakavyochagua, lakini kulingana na jinsi ulivyoniomba nitatambulisha kwa staili zote mbili. Niombe kwa mara ya kwanza kumtambua Kigahisa, mzazi wa bibi harusi, asimame ili kile mtu afahamu tulipo hapa ni kwa nani, na atulie akiwa amemwangalia huyo bwana. Nikuombe Bwana Saadi Ibn Amri usimame wasalimie waliohudhuria hapa kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeombwa kusimama nikajitambulisha au nikatambulikana katika umma uliohudhuria. Nijieleze kidogo, samahani. Hii si sauti yangu. Sauti yangu ya kawaida waliokuwa wengi wanaifahamu. Hii niseme ni sauti ya dharura, lakini namshukuru Allah kwa hili kwani bado inazidi kusikika. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa nafasi ya upendeleo tena, sisi Wahaya tuna neno moja, tunasema umwana Kenya ishe tayebegera guru. Lakini kwa leo hii basi nimsimamishe mzazi wa bwana huyu aliyesimama mbele yetu tukamtambua, lakini kesho na kesho kutwa, ili tuweze kufurahi zaidi, tutambue ametokana na nini. Nimuombe kaka yangu Bwana Amri Bakenga Mohamed Batigana asimame na awatolee waliohudhuria salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameniweka katika hii dunia kwa wakati huu. Wengine niliotangulia nao wameshanitangulia katika haki, lakini mimi bado amenipendelea. Nashukuru kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin. Namtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mwalimu wetu, kigizo chetu tunayemfuata. Nimepewa nafasi ya kujitambulisha kwa jina, naitwa Amri Muhammad Rukebera au naitwa Batigana Rukebera Bakenga, na ni kweli ni Batigana. Niliposimama niona wengi wameanza kuangalia huku na huku kujua ni nani. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hayo mafupi naomba nikatie hapo, tutazidi kuelewana baadaye insha Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa nafasi nyingine ya pekee niitoe kwa mtu ambaye tulikuwa tukimuona akizungumza sana, na yeye nimpe haki ya kuwatolea waliohudhuria salamu, Mr. Muhammad Na kuomba usimame na utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi namshukuru Allah, sauti siyo ya dharura.
Nafasi nyingine,
ukiwa na ya dharura yenyewe halisia unatakiwa kuileta. Barakallahu fik.
Amin, alhamdulillah. Nafasi nyingine ya pekee naomba niitoe kwa mdiri wa mzazi wa bi harusi, naye si mwingine ni Mr. Athumani Kanyankubanga, asimame awatolee waliohudhuria salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafasi nyingine inayofuata hapo niitoe ya pekee na kwa mtu mwingine ambayo katika utambulisho wa mtu mmoja mmoja itakuwa ni ya mwisho. Kuna Sheikh ameitwa, amehudhuria hapa, naye ni Ustazi Yasini kutoka pale Birabu. Huyu bwana na yeye ana sifa nyingine kwangu. Mwanae niliona anatuka kwangu kwenye familia yangu. Kwa hiyo Mr. Yasini, nikuombe usimame na uwatolee waliohudhuria salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya hapo, naomba kwa ridhaa yenu tuliobaki niwatambulishe kwa makundi, lakini nitakuwa naomba mmoja wao asimame na asalimie kwa ajili ya wenzake. Kuna kundi la wazee ulama kutoka Ijumbi. Niombe msimamizi wao mkuu asimame atoe salamu kwa ajili ya wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafasi inayofuata hapo ni muombe ulama wa wageni wetu waliotufikia kutoka Kishanda, kiongozi wao asimame awatolee waliofika hapa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ninapofika hapo kwenye nafasi hii itakuwa imegawanyika mara tatu, nayo ni nafasi ya Muleba. Tutakuwa na Muleba ya kwanza, Muleba ya pili, lakini Muleba ya tatu ina mhusika wake. Kwa hiyo niombe wageni wetu mliotufikia kutoka Muleba, niite Muleba moja, niwaombe kiongozi wenu asimame awatolee wahusika salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kuwa nimeenda Muleba nisitoke. Hii ilikuwa ni Muleba moja, sasa tunakwenda Muleba mbili. Naona tayari wameanza kuniangalia kwa raha, wanajua kiongozi wao ni nani. Sasa nimwombe kiongozi wao.